Kwa hatua tutawatoa wale wenzetu ambao wanaishi mahali ambapo si pazuri, ili pia na wao waweze kuishi na dignity na heshima. Na vile vile wale walimu, askari, wafanyabiashara pia nao wapate manyumba. Yale manyumba tunajenga, they are not social housing only. Tuko na social housing ya wale watu wanaishi vitongoji duni, lakini pia tuko na affordable housing ya wale wananchi wengine. Tuko na nyumba zingine ambazo zitanunuliwa na Wakenya wengine, so that we can transform our city. We can transform Nairobi as we transform Kenya. Saa hizi ukienda Mandera, Garissa, Mombasa, Kitui, hakuna mahali utakosa nyumba za affordable housing. We have 200 sites in Kenya. Nilikuwa Kisumu juzi, nikaona manyumba ile tunajenga hapo Kisumu, hiyo Kisumu itabadilika. Nilikuwa Homa Bay, Migori tunajenga, Kisii tunajenga, Eldoret, Nakuru, Narok, everywhere. Kwa sababu mpango yangu ni kuhakikisha ya kwamba tunapata home owners, wale watu ambao wataishi katika manyumba yao kwa njia ya heshima, kwa bei nafuu, ndio tuhakikisha kwamba wakati tunasonga mbele kama Kenya, Kenya inakuwa yetu sisi wote, isiwe ni ya wachache, wengine wanakuwa spectators. So that is what we want us to do. Ndio vile vile wakati tulipangana pamoja na nyinyi, nikawaeleza lazima pia tufanye mambo ya afya isiwe ni starehe ya watu matajiri wanaoweza kulipa peke yao. Kila mwananchi akiwa mgonjwa, inafaa kuwe na mpango ya serikali ya kuhakikisha kwamba wanapata matibabu. And that is why leo katika taifa letu la Kenya tuko na watu wamejiandikisha kwa SHA milioni 23. Kuna watu walikuwa wanasema SHA haifanyi. Wao wenyewe wameanza kubadilisha lugha peke yao kwa sababu wameona mambo inazidi na kubadilika. Kwa sababu hata wewe mama ukizaa mtoto hawezi kutembea siku hiyo hiyo, si ndio? Lakini baada ya mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu, namna hiyo. So mimi nataka tu niwahakikishie ya kwamba mpango wetu wa afya itahakikisha ya kwamba hata yule mama mboga ambaye hajawahi kulipiwa na serikali ya Kenya, hajui bima ya afya ni nini, hata wao wataenda hospitali, watatibiwa, wataenda nyumbani, serikali ya Kenya kupitia kwa SHA italipa malipo yao ya matibabu. Hiyo ndio nchi ambayo sisi wote tutajivunia. Tunaelewana watu wa Nairobi? That is my vision for this country. Na mimi nataka niwaambie inawezekana, mtu asiwaambie haiwezekani. Nchi hii itabadilika. We are going to change this nation. Wakati sisi, when we are around, itabadilika hii nchi before our own eyes. Mtaona wenyewe. This country is going to change. Na ndio sababu hiyo mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye. Ama namna gani jamani? Tumengojea miaka nyingi bwana. Story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years haijafanyika. Universal health coverage for 30 years haijafanyika. Ni kweli ama si kweli?
This is the time to do it. And I am the person to do it. Singojei mwingine. Huyo mwingine atakuja kushikilia huko asonge naye, lakini mimi ndio nitakaza kamba hapa mpaka ifanyike. Sijui kama tunaelewana, my friends. So tuendelee namna hiyo, tufanye kazi na mimi nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tushirikiane. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa wa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama tumekubaliana we must transform this nation together. Ama namna gani jameni? So we must work together. So askofu, mimi nataka nikueleze ya kwamba I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri. So tutashirikiana hivyo. And I want to tell the people of our city. Mimi najua tuko na viongozi wa town ama city yetu ya Nairobi hapa. Mumesema mnataka ushirikiano na national government. And I agree with you. We must work together because the capital city of Nairobi is the face of Kenya. Mtu akikuja Nairobi anajua hapa ndio ndipo. Si ndio? This is the place. So nimekubaliana, mmesikia vile governor amesema mambo ya barabara. Kuna barabara nyingi ndogo ndogo ambazo lazima tufanye. Nilienda Soweto kanisa kwa huyu muungwana pale Soweto, nikapitia barabara ingine hapo ilikuwa imeleta kisirani mingi. Wakaniambia hii barabara imekaa kama ile ya kwenda mbinguni, tunasikia iko ngumu sana. So nikawaambia, ilikuwa mwezi wa 11 nafikiri, nikawaambia wakirudi Januari kutoka Christmas watakuta hiyo barabara nimetengeneza. Imetengenezwa ama bado? Si imetengenezwa? Kuna barabara zingine nyingi za hapa Nairobi, tumeketi chini na hao wabunge, tumeketi chini na governor, tumekubaliana, tumefanya procurement, tutatengeneza barabara za Nairobi, Nairobi ikae kama city. Mimi nilikubaliana pia na hawa viongozi ya kwamba Nairobi hii tutaisafisha. Tayari tuko na project kubwa ya Nairobi Rivers Commission. Hii Nairobi River nitaisafisha. Msijali hii, na niko na date ya kumaliza. Nilianzisha 2027 Januari tarehe 15 itakuwa imeisha. Yes. Na nimeweka pesa nyingi, almost 40 billion shillings kwa hiyo program, kwa sababu tunajenga sewage mpya, kwa sababu ile maji taka ndio inaharibu Nairobi. Manyumba ukitembea kwa estate, sewage inafuja everywhere. So we must deal with the sewage system in Nairobi. Nilikubaliana na nyinyi tutaongeza maji. Tumekamilisha ile Northern Collector Tunnel. We had to spend an extra 7 billion shillings. Now it is complete. Maji sasa imeanza kupatikana, huyu governor atapanga vile maji itafika many parts of Nairobi. Lakini